Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Ernest Mangu amesema kuwa jeshi hilo litaangalia namna ya kuongeza nguvu katika ulinzi wa miundombinu ya visima pamoja na mabomba ya kusafirishia gesi kutoka mkoani Mtwara ili kuhakikisha uwekezaji huo unaleta tija kwa wananchi na taifa kama ilivyokusudiwa. Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini ametoa kauli hiyo mara baada ya kutembelea mitambo ya kuchakata na kusafirisha gesi iliyoko Madimba mkoani Mtwara.
Tuliona ni jambo la msingi sana kwetu sisi polisi ambao tunashughulika na swala zima la usalama kujua usalama wa hii mitambo na namna ambavyo pia tunaweza tukasaidia kuendelea kuimarisha usalama katika maeneo yote yanayohusika. Tumeweza kuzunguka kuanzia kule inakochimba kwenye visima vya gesi mpaka hapo Msimbati inapochakatwa na njia nzima kutokea Mtwara mpaka hapa Kinyerezi. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi na tutaenda kukaa ili tuweze kuangalia tunashauriana vipi na wenzetu wa TPDC kwa lengo la kuimarisha usalama katika maeneo yote.
Mkuu wa TPDC Dr. James Mataragio ameelezea ziara hiyo ya mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Ernest Mangu katika mitambo hiyo ya kuchakata na kusafirisha gesi iliyoko Madimba mkoani Mtwara.
Jeshi la polisi ndio lenye jukumu la ulinzi na usalama. Kwa hiyo kwa wao kuja kutembelea mitambo yetu na kuiangalia imewapa picha kwamba kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili kuweza kuimarisha ulinzi. Sisi TPDC tunashirikiana na wananchi katika ulinzi ambao tunaita ni ulinzi shirikishi. Vile vile kuna askari wa SUMA, lakini vile vile katika sehemu ambazo ni nyeti, kwa mfano kwenye mitambo kule Madimba, Somanga Fungu, pamoja na hapa kuna maaskari polisi.
Naam, ni taarifa hiyo ya ziara basi ya mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Ernest Mangu alipofanya ziara katika mitambo ya gesi huko mkoani Mtwara.